Amesema serikali yake itawekeza katika uimarishaji wa mazingira ya kibiashara kwa kampuni za uzalishaji nchini. Rais ametangaza kampuni zinazohudumu hadi nyakati za usiku katika uzalishaji wa bidhaa zitapunguziwa bei ya kawi hadi asilimia 50. Aidha, rais amezitaka kampuni zinazohudumu nchini kuwapa ajira vijana wa humu nchini ili kupunguza ukosefu wa kazi. George Kayesi na uketo wa taarifa hiyo.
Rais William Ruto ameongoza uzinduzi rasmi wa kituo cha kibiashara cha NextGen EPZ Kenya eneo la Athi River. Uwekezaji huu unaashiria mvuto wa Kenya kama kivutio cha uwekezaji. Habari za kusisimua za usubiri wawekezaji katika sekta ya utengenezaji bidhaa baada ya rais kutangaza kupunguza kwa asilimia 50 ya ushuru wa umeme kwa uzalishaji usiku kuanzia tarehe 1 Mei. Uamuzi huu unajiri baada ya maombi kupokelewa kutoka kwa wawekezaji mbalimbali.
We are working on how to make sure that the cost of power is investor friendly, is manufacturing friendly. And the first step we have agreed with industry is that those who will produce at night, because we have excess power at night, we are going to reduce the tariff by 50%.
Rais pia aliwahimiza wajasiriamali wengi kukumbatia fursa nyingi za uwekezaji nchini Kenya, akisisitiza mandhari mazuri ya kiuchumi wa taifa katika sekta ya umma na kibinafsi.
Owing to our advantageous geographical situation and extensive infrastructure, we are the gateway into the Eastern and Central Africa region, as well as the continent, making Nairobi the ideal headquarters of many dominant global public and private sector organizations intending to establish a broader continental footprint and presence.
Huku rais akisifia taifa kuwa na vijana wenye ujuzi na ubunifu wa hali ya juu, ameomba wawekezaji kutoagiza nafasi za ajira kutoka mataifa za nje.
The young people that I saw in your workshop and in your enterprise are a cut above many. They are trained appropriately. Whatever skill that you will want, you will not need to import any skill. We have all the skills available here.
George Kayesi, Look Up TV.